Mkoa wa Kilimanjaro umechomoza kwa mara nyingine kama ngome ya upinzani isiyotetereka kirahisi baada ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kupata majimbo 7 kati ya 9 yaliyopo katika mkoa. Licha majimbo hayo kuwa na uwezekano mkubwa wa kuunda halmashauri ya majimbo 8 ya mkoa huo kuongozwa na upinzani. Mwanahabari wetu Enos Masanja ameweza kufuatilia kiini cha mkoa huo kuendelea kubaki mikononi mwa vyama vya upinzani.
Kwa Kilimanjaro ulidhihirisha hisia za upinzani dhidi ya chama tawala cha CCM. Ni desturi na hulka inayoendelea kustawi bila shaka na ambayo kwa karibu miongo miwili sasa ina aksi vuguvugu la kisiasa zenye mrengo wa upinzani. Nimezungumza na baadhi ya raia waandamizi katika manispaa ya Moshi na swali langu la kwanza ni kwa nini wamekumbatia upinzani kwa miaka nenda rudi?
Watu wa mkoa wa Kilimanjaro wengi wamesoma, wanafahamu haki zao na hawadanganyi kwa soda, sweta, t-shirt. Pili, mkoa wa Kilimanjaro wamelinda kura.
Sikuishia hapo, nikampata kada maarufu wa CCM Mzee Honest Mgonja.
Nachotaka kusema watani wangu hawa ni wapinzani toka asili, manake toka wakati wa Umangi walianza kufanya chokochoko za kumtoa Mangi wao. Sasa ni wapinzani, ni watu wenye desuhuluka ya upinzani, ya kukataa, ya kupinga.
Wananchi wengine wanaona zipo sababu za kiuchumi zinazowasukuma kuchagua vyama vya upinzani.
Hamna vijana hawana ajira, wanazurura mitaani ovyo, na tangu wamemaliza shule hata serikali haifikiri mahali pa kuwapeleka, na hili linatia wazazi, linakatisha tamaa kabisa ya maisha.
Kwa hiyo wanaona kwamba kuchagua upinzani hilo linaweza likawa ni suluhisho la hayo matatizo.
Ili kama kuwapa adhabu serikali, sio kama suluhisho, ili kuambia serikali kwamba hatukutaki.
Wananchi wanaikataa serikali lakini tayari inatawala.
Itatawala, kisa itatawala kwa shida sana, kwa sababu kama una watoto wako nyumbani alafu wote hawakutaki, wewe baba hawakutaki, ukasema nimesema, hutasikilizwa na nyumbani itakuwa haina amani.
Upinzani Moshi au Kilimanjaro haujaanza leo au haujaanza mwaka 95. Hata wakati wa ujamaa ulivyoletwa, mambo ya vijiji vya ujamaa na vitu kama hivyo, kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana, na kwa sababu watu walikuwa na biashara wakati ule, walikuwa wanapingana na zile hoja kwa maslahi yao wenyewe, wakiona kuwa kitu kama ujamaa kitakuja kutunyang'anya mashamba yetu, kitatunyang'anya biashara zetu. Kwa hiyo kama chama lazima kiendelee, kama kinataka kiwe na nguvu hapa, lazima kijitathmini, kione ni wapi kinakosea, ni wapi kiko tofauti na mitazamo ya watu wa Kilimanjaro.
Pamoja na hayo, wanaona kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi mkuu uliopita ni kibarua cha kwanza kufanyiwa kazi na serikali ya awamu ya tano.
Sasa serikali yenyewe ikae karibu na wananchi, ijue matatizo ya wananchi. Maana kuna watu ambao Tanzania sasa hivi kuna walionacho sana na wengine ambao hawana kabisa. Sasa kuna mtu ambaye anashindia mlo mmoja kwa siku tena wa kubahatisha. Anakula saa 9 kwa saa 9. Afuate na mtu ambaye gerezani anahakika kupata huo mlo.
Binadamu ana digrii ya uvumilivu. Ile digrii ikishapita uvumilivu unakwisha. Na ukiangalia nchi nyingi za Afrika zimeingia kwenye matatizo ya kisiasa kwa sababu ya kupora wananchi madaraka yao ya kutaka nani awatawale.
Wakazi wengi wa mkoa wa Kilimanjaro wanasema yaliyopita si ndwele. Sasa tugange yajayo na hasa yale yanayobeba fikra na mitazamo ya maendeleo. Enos Masanja, Azam News, Moshi.